Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 16. Bado nawaomba na kuwakumbusha kutosahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube ili upate taarifa kila nitakapoposti simulizi. Ilipoishia. Acha tu embu kwanza twende kusambaza huo mzigo. Leo dereva nilikuwa mimi, sababu ndio ilikuwa wiki yangu ya mwisho kutumia gari la Lameki. Tulianza safari mdogo mdogo. Tukashusha mzigo sehemu mbalimbali. Sasa leo kidogo safari ilikuwa ngumu. Njiani tulisimamishwa na askari. Mmebeba nini vijana? Yule askari alituuliza. Unga tunapeleka madukani kiongozi. Lameki alishuka kumsikiliza ili hata akileta mambo mengi ampatie pesa atuache. Kuna watu huwa wanasafirisha madawa ya kulevya, hivyo tunakagua. Endelea. Yule askari alimwambia Lameki. Poa afande, ngoja nichukue ufunguo wa kufungulia. Lameki alipanda kwenye gari. Oya kishanuka, kilichobakia hapa ni kukimbiza gari. Nini, kwa nini tufanye hivyo? Nimuuliza Lameki ambaye alikuwa na kasi ya kuondoka eneo lile. Baada ya kuona napoteza muda, alinisogeza kwenye siti ya udereva na kukamatia yeye usukani. Alilitoa gari pale kwa kasi ya ajabu. Kitendo kilichofanya yule askari achukue pikipiki yake na kuanza kutufukuzia. Tulienda na kasi ya hatari, ila yule askari alizidi kuwa karibu yetu. Sasa wakati tunakimbia mbele, ilipita roli moja ambalo sikuamini nilipoangalia. Lilikuwa gari ambalo baba anaendelesha kusafirisha mizingo mikoa mbalimbali na nchi za jirani. Pia ndani kulikuwa na watu wawili ambao sikuweza kuwaona vizuri kutokana na kasi aliyokuwa anaendelesha Lameki. Baba, baba, niliita, ila kutokana na kasi ya Lameki nadhani akunisikia. Lameki, simamisha gari mara moja. Nilimwambia Lameki, we huoni kama tunakimbizwa? Lameki alinijibu na kuongeza spidi. Nilibinya breki na kusababisha gari liserereke, ilikuwa kidogo tusababishe ajali. Gari lilienda kugonga kwenye daraja moja. Chini la daraja lile kulikuwa na mto, kama gari lingedondoka sijui kama tungepona sababu ya umbali wa pale. Mbona unaleta ujinga? Lameki alianza kunifoke. Huku akili yangu bado ilikuwa ikiwaza gari la baba. Sijaonana na baba yangu muda, nimeona gari analoliendelesha. Turudi kuliangaliwa. Yaani nilisahau kabisa kama tunakibizwa. Nilimwambia Lameki ambaye alianza kunitukana. Wematako kweli bosi atakuwa akijua kuwa umefanya ujinga. Kabla ya kukaa vizuri tulisikia lile bodaboda la polisi. Lameki alizima gari kwenye lile daraja. Oya shuka haraka turuke. Ilikuwa kama movie, hata sijamaliza kufikiri Lameki alikuwa tayari kasha shuka na kujitupa kwenye maji chini la lile daraja. Uoga wangu ulijionyesha dhahiri. Nikashindwa hata kutoka nje ya gari, sio kujitupa tu. Baada ya sekunde chache yule askari alikuja na kuenika chini ya ulinzi. Haikupita muda polisi waliongezeka. Nikakamatwa na kupelekwa kituoni. Nilikuwa naogopa sana. Chochote kibaya kinaweza kunikuta. Tulipofika pale walinikagua na kuchukua simu yangu, waleti na mkanda. Baada ya hapo waliniulizia majina yangu na kuandika kwenye daftari lao. Yaani we kijana mdogo unasafirisha madawa ya kulevya. Nilishangaa kwanza, kesi niliyopewa ni kusafirisha madawa ya kulevya, lakini navyojua mimi ni bange. Nani bosi wako na haya madawa mmesambaza wapi na wapi? Yule askari aliniuliza, ambapo jibu sikuwa nalo. Madawa sisambazi madawa mimi. Nilimjibu bila wasiwasi, sababu najua nachokisambaza japo ni kazi haramu. Lakini sio madawa, ni bange. Afande, sisambazi madawa, ni unga wa kawaida na nasambaza dukani. Kwanza inasemekana mulikuwa wawili, mwenzako yupo wapi? Niliulizwa maswali mengi ila kuna askari aliingilia. Hairuhusiwi kumuuliza maswali mengi, mwache mpaka awe na mwanasheria wake.
Ngoja nimuulize Lamisho. Yule askari aliyokuwa ananioji alimjibu. Na kuuliza mara ya mwisho nani muhusika mkuu wa ayo madawa. Kwa kweli lilikuwa swali gumu. Madawa gani afande, sisi atusafirishi madawa. Nilikataa katakata sababu katika kazi yangu sikuwahi kuona madawa mimi. Licha ya kujua kuwa tulikuwa tusafirisha bange ila sikuweza kujibu. Sababu nilishakatazwa hata kushika hizo bange wala kutumia. Walikuja na vifaa, nilipimwa, sikuonekana na dalili yoyote ya kuwa na matumizi na bange au madawa. Ilifika jioni nilichukuliwa na polisi mmoja ambaye alionekana kama ana jambo fulani. Sababu yeye ndio alinitetea nisiulizwe maswali mengi. Maana hata wakati nahojiwa alikuwa ananiangalia sana kama mtu mwenye jambo fulani. Kijana, upo salama kwa kuwa haujasema lolote, kesho asubuhi utatoka. Ila nazidi kukumbusha usiongee chochote kwa usalama wa maisha yako. Aliniambia hivyo lakini bado hata yeye sikumuamini. Huenda ni njia tu ya kunifanya niongee, lakini sikusema chochote. Alinirudisha selo. Usiku nililala mule mahabusu kimtego tego, maana wanasemaga ukizembea unakuwa mke wa nyapara. Kulikuwa na watu tofauti na kesi zao, ila kwa mimi ndio nilionekana na kesi kubwa. Sababu hata nilipoingizwa selo, mimi peke yangu ndio nilikuwa na pingu, ila wengine hawakuwa na pingu. Asubuhi kulikucha, nilikuwa nimeamka mapema. Sikuweza kulala sana sababu ya mawazo juu ya kuona gari la baba, kitu kilichofanya nikumbuke nyumbani. Pia niliwaza sana mazingira ya kuonekana na sambaza madawa ya kulevya, kesi ambayo nilikuwa naiogopa kama ukoma. Nilikuja kutolewa mapema sana. Alikuja yule askari alioniambia nisiseme kitu chochote. Walinifunga kitambaa machoni, sijui hata nilikuwa napelekwa wapi. Niliingizwa kwenye gari, sikujua napelekwa wapi. Baada ya umbali mrefu gari lilisimama. Nilianza kusikia sauti ya yule afande wa jana ambaye aliniambia kuwa leo nitatoka. Baada ya muda nilishushwa kwenye gari. Waliponitoa nje ya gari, wakanifungua kitambaa usoni. Sikuamini nilichokiona mbele yangu. Itaendelea.